Mnashinda goli 1-0 hapa Mkwakwani. Mechi ngumu sana na wakati mmetoka kushinda goli 5 dhidi ya Mtani.
Yes, ni mechi ngumu lakini ni mechi ambayo tulimwambia bwana mdogo Clement Mzize. Tukamwambia bwana wewe ndo Haaland wa Muheza. Muda tunakuja Mkwakwani tumepita pale Muheza. Hebu wafurahishe wananchi wa jimboni kwako hapa Muheza wafurahi. Kweli ile operation, kwa sababu leo tulikuwa tumekuja na operation pointi 3. Tuzipate turudi kwenye furaha yetu ya Jumapili. Unajua tumetoka kushinda magoli 5 dhidi ya Mtani, wiki haijaisha, furaha hizi kaisha hivyo hivyo. Kwa hiyo leo ilikuwa iwe jua iwe mvua, iwe moja liwe mawili yawe matatu, ni lazima tupate pointi 3 turudi kukushangilia magoli 5 tuliowafunga wa Mongoli.
Sawa, baada ya kuwa mechi inaonekana ilikuwa na undava mwingi sana, rafu nyingi, kadi nyingi. Kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga pale kwenye kikundi chako mlipokuwa mmekaa, mlikuwa mna discuss nini?
Tulikuwa tuna discuss, unajua waamuzi wa Tanzania wamekuwa na mwendelezo wa makosa kila siku. Najiuliza ni makosa ya kibinadamu lakini vipi? Aziz Ki kuna moja alikuwa amepewa mpira hakuwa offside, wamesema offside. Kuna matukio wachezaji wa Coast walikuwa na react kama watoto wadogo wameanza kucheza mpira leo, mwamuzi alikuwa anakuja anawapa kadi mpaka na wachezaji wa Yanga. Yaani kama mwamuzi wewe una final say kiwanjani, ukiona mchezaji fulani kakosea, haimaanishi eti wewe uadhibu wote kwa sababu walireact kitendo. Kwa hiyo waamuzi wa Tanzania tumewaongelea sana week out week in, kwenye kila mechi tunakuwa tunawaongelea. Nikiendelea kuwaongelea ni kama tu naendelea kukumbusha vitu ambavyo tayari watu wameshaviacha na wamevifanya kama utamaduni. Kama ni waamuzi wataendelea kufanya hivyo kwa Yanga na sio kwa timu nyingine ni sawa, lakini sisi kama Yanga, kama timu, kama mashabiki, kama wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wa Yanga, nia yetu kila tunapoenda ni kutafuta pointi 3 kulisogelea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Ni wanasoma kila siku, pengine wanafanya makusudi au?
I don't know kama ni wanatumwa, wanafanya makusudi na makusudi ya binadamu hayajirudii. Yaani unajua binadamu anakosea sawa, sio perfect. Lakini kwa nini kila siku wanakosea wao? Kwa hiyo hiyo tunaacha kwenye mamlaka, wenyewe wataamua kama ni watu wao wapumzishe, wawape elimu ya kutosha. Lakini sisi kama Yanga tumepata pointi 3 Mkwakwani. Tunaendelea kuangalia mechi inayokuja kwenye ligi ni dhidi ya nani, tuitafute pointi 3 tuendelee kuusogelea ubingwa ndugu yangu.
Vipi amuhofii mtani pengine labda anaweza akawasogelea unavyosema kusogelea ubingwa. Vipi amuhofii mtani?
Mimi siwezi nikamhofia mtani kwa hali yoyote ile. Unajua jana mimi nimekaa naanza kusikia watu wanataka kwenda sijui dawati la jinsia, watu wanataka kwenda TAKUKURU. Nikakaa nikajiuliza nikasema kama walifungwa wale KMC watoza ushuru wa Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, hawajalalamika na wanajua hizi sheria za rushwa za nini. Wakaja wakafungwa maafande wa JKT Tanzania, wajalalamika. Hawa Mongoli wanaoishi Kariakoo hapo Washomvi wamefungwa magoli 5, wanaona wao hawastahili, wakati wachezaji ni wale wale 11 ndani ya kiwanja against Yanga. Kwa hiyo ni kushindwa kuiheshimu Yanga, kushindwa kuheshimu ile class na brilliant ya kocha Gamondi anayoiongoza kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu kama ni uongozi wa position wameongoza wao kwa Mkapa pale na wamefungwa 5. Kwa hiyo usipomheshimu mpinzani utaumia kwa Yanga hii. Coast tunawapongeza, wamemheshimu mpinzani, wameconcede goli moja japokuwa nazo ni pointi 3 kama zile tu za 5 ya Jumapili. Lakini wameheshimu Yanga, wamepunguza idadi ya magoli. Sliding tackling wanafanya, wanazuia kwa shape ya timu nzima, wanashambulia, wafanyi makosa japokuwa nao walikuwa na viashiria vya kulogaloga, lakini ni vitu ambavyo Tanzania vipo, tunaona week out week in wanaloga. Lakini sasa hao ambao wanaamini kwamba hawawezi kufungwa na Yanga watoe hiyo notion. Yanga imebadilika. Nimemsikia mwenyekiti wao wa zamani Rage alikuwa anaongea anasema Simba ni ile ile, sio kwamba ni mbovu, ni Yanga tu kwa sababu wamewazidi ndio maana wamefungwa. Na kilichonihuzunisha sasa kushinda chote ni kiongozi wa timu yao mkubwa, sitaki kumtaja. Jana nimesikia anafanya mahojiano na kituo kikubwa akasema wanaosema ajiuzulu, kwa nini muda timu inashinda wasiseme anajiuzulu? Sasa na yeye tunamwambia ile kamati iliyokaa ikamfukuza kocha Robertinho. Unajua Robertinho katumika kama mbaazi kosa maua usingizia jua. Wamempitisha tu kama wafenaye. Lakini kiongozi ambaye unatamka kauli hiyo, kivipi Robertinho kwenye mechi 18 ameshinda 15, amefungwa moja, amedraw 2. Na yeye akikwambia unamfukuza kwa sababu gani utasemaje? Kwa hiyo ni watu ambao wamechagua sehemu yao tu ya kumchinja mtu kafara kuondoka na mambo yao. Lakini mimi nikuibie siri siku moja. Wahenga wakukosea kusema zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Aliyewaambia wamchague ili aifunge Yanga ndo huyu leo anayeimba naye, baada ya kumchagua aondoke awachie timu yao. Na sisi tunasema hilo zimwi litaendelea kuwatafuna hao. Watadili tu na watu wa benchi la ufundi, sijui mtaalamu wa scouting, lakini shida Simba iko pale juu. Hatutaki kuiongelea sana na hatutaki itatuliwe. Wangekuwa na mtu kama Hans Poppe, ningeweza kusema huyu jamaa atatishia maisha kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu anajua fitina za Tanzania. Wangekuwa na mtu wa utaalamu kama Senzo, ningekuwa naogopa. Lakini nikiangalia kwenye timu yao wakimfukuza fulani, Watu ni wale wale kina Babra, kina Kajumula, kina nani. Kwa hiyo bado naona yani wana miaka kama mitatu mpaka minne kuendelea kustruggle. Watachagua wenyewe wamtafute mtu kama Hans Poppe au wamuondoe engineer kwenye system ili wao wa relax. Lakini mateso yako pale pale, ni yanapumzika tu, wiki hii yako kwao, wiki inayokuja yako kwa wengine. Nimemsikia kocha wa Namungo leo amesema bwana, mbinu aliyoitumia Yanga anaenda kuitumia kesho. Anaweza akatumia mbinu ya Yanga, ana wachezaji kama wa Yanga kutumia. Na mimi sioni mazingira yoyote ya Namungo kushinda dhidi ya Simba kwa sababu miaka mingi wameweka ule uchumba wa mtu na dada yake. Sasa huoni mazingira ya watu kufungana. Mimi Coast kabla ya kucheza nao niliwaambia kwenye mechi tano za nyuma za Yanga, Yanga amecheza mechi ngumu sana. Ameshinda 2-0 dhidi ya Singida, akaja akashinda dhidi ya Azam FC, kashinda matano dhidi ya Simba, leo kashinda dhidi ya Coastal Union. Wewe ni shahidi hapa nikikwambia ligi imeanza, hamna timu iliyocheza. Nitajie top 5, utataja hizo timu nilizozitaja. Kwa hiyo tumeshinda aina ya watu ambao ni title contenders. Kwa hiyo hii inatupa kiburi tukiamua tuna imani asilimia 80 mpaka 90 tunaenda kutetea taji letu, kwa sababu Simba huyu tuliyemfunga tano tukachukua alama tatu. Mzunguko wa kwanza ligi iliyoisha tulipata alama moja. Azam tulidraw naye mzunguko wa kwanza, sasa tumepata alama tatu. Coast tulipata dakika za mwisho kabisa Mamnyeto pale Arusha kafunga goli, tumeondoka na pointi tatu. Mazingira haya yamejirudia, goli moja pointi tatu. Kwa hiyo nafasi ya kutetea ubingwa Yanga sio swali, hilo ni jibu ambalo haitakiwi kuulizwa mwana Yanga.